Yes, vile nawambianga siku njema huanza asubuhi. Yes, na ikifika ngai masaa ni masaa ya kufunga, so tunaelekea manyumbani, lakini kabla tufunge so leo nimeweza kutembea, niko Embakasi East. Kwa wale watu wenye wajue Embakasi East ni wapi, Embakasi East iko Embakasi. Sasa usiulize maswali mingi. Na leo hustle yako mtaani, what is your hustle? Leo tuko mtaani na nimeweza kupatana na ndugu yangu, yani watu kutoka mbali. Wewe pale mtaani ushawahi jiuliza rafiki yako mwenye mlipatana naye ukiwa mdogo, umewahi patana naye tena? Anyway, hayawahusu. Niko Embakasi East, nimeweza kupatana na ndugu yangu hapa, ndiye anafungua fungua biashara hapa, naona ni kitu interesting. I know everyone will love it. Otherwise, habari ndugu yangu?
Salama.
Ehe, uko salama?
Mimi niko salama.
Yes. By the way, nimekuwa nikipita hapa daily each and every time. Naona unafungua biashara. Yeah. At least unaweza jiintroduce, waambie watu kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Moses Kitavi na mimi biashara yangu ni ya ku make sure watu wameshiba.
Yes, anamaanisha kama uko pale kwa nyumba unasikiza radio, make sure already usashiba. Yes. Na hii biashara yako unaweza elezea at least wasikilizaji wetu ni biashara aina gani?
Okay, mimi ni vegetable vendor.
Yes.
Yani nashughulika na kila mboga, kila mboga ya aina yote.
Yeah.
Kuna sukuma, spinach, terere, managu, saga, kunde.
Yes. Yes. Yes.
Yani kila mboga, all kind of vegetable nashughulika nazo.
Yes, wewe kama uko pale ndani na unajiuliza utapata wapi mboga za kienyeji, already usafika kwa the original man. Yes, na by the way ndugu yangu, kwa sababu Nairobi hakuna mahali kuna mboga za veggies, eh? Unatoanga wapi hizi mboga zako?
Oh, hizi mboga zinatoka sehemu ya Limuru mahali panaitwa Ngecha.
Yes.
Kusema ukweli hatupeangi watu mboga za hapa Ruai. Unajua watu wanasema ati wakikula oh sijui nini matumbo.
Yes.
Hii yangu niko na 100% guarantee.
Yes.
Ukikula utakuja kesho.
Exactly. Hata kuna siku moja nimewahi pita hapa nilifurahia. Na hizi mboga means of transport na vile maybe zinapandwa zinatolewa, unaweza tupatia at least procedure venye zinafika Nairobi, na ndio sisi watu wenye tunazinunua tuweze kuzipata.
Kabisa hizi mboga zinapandwa kwa shamba, si kwa greenhouse, ni kwa shamba direct.
Yes.
Na means of transport ni gari. Wewe ukiwa na gari yako waweza enda all the way to mashambani, una select the best quality, unanunua kulingana na uwezo wako.
Yes. Oh, nice one. Na hizi mboga zako, tuseme for example, mtu akitaka kununua, unauzanga aje?
Okay, kwa shamba ama hapa?
Hapa mahali tuko. Watu wachana na shamba, so unataka tuwaambie watu kwa shamba waache kununua hapo waende kwa shamba.
Kama anaweza enda kwa shamba ni sawa, lakini kwa hapa kwangu nauza kwa kifungo ni shilingi 30.
Yes. 30.
Yeah, 30 shillings.
Yes. Okay, na what are some of the challenges zenye zinakupata in this business yenye unafanya hii yako sasa ya mboga?
Okay, tuseme biashara hakika haikosi challenge.
Yes.
Wakati mwingine unaweza kuwa umekusudia kuuza zile mboga, alafu kwa njia moja ama nyingine inakosa kwenda vile ulikuwa umetarajia. Alafu si unajua kawaida ni veggies na anytime zina, yani they are perishable goods.
Yes.
Kwa hivyo zinaharibika kwa upesi ama kwa haraka. So challenge ya kwanza ni hiyo ya kuharibika kama hazitaenda. Lakini ombi letu ni kwamba kama mwanabiashara ni lazima uwe na imani ya kwamba hii mboga naleta na watu watakula.
Ndio. Yes.
Kwa hivyo hiyo ni challenge moja, na kuna mambo mingi hata pia kwa barabara, kuna polisi kama kawaida, wale ni lazima uwapatane msumbuane nao kidogo.
Kabisa kabisa.
Na pia hapa pia kuna challenge pia, kuna watu wenye hawataki uze, unaona?
Yes.
Yani there is a lot of challenges, lakini yote tunashukuru kwa sababu bila challenge hauwezi kukua.
Yes. Ndio. So, by the way, how do you started this business? Ama ni kitu gani at least ilikuingia ukasema, "Ah, wacha nisibisange watu sasa"?
Kusema ukweli, wacha niseme hapo.
Challenge ama kitu ambayo ilinisukuma ama ule msukumo ulifanya nianzishe hii jambo ama ya kuuza ni ile wakati wa COVID-19.
Ndio.
Hali ilikuwa si hali tena.
Kabisa.
It's either ufanye kazi nyumbani ama uende ukalale. Na sasa hiyo uko na familia, watoto uko nao, waezi ukaweza ukaambia ati oh, leo sina kakitu, unaona.
Yes. Ndio.
So ile biashara nilikuwa nayo ikakuja ikagonga mwamba juu ya polisi nini. So ikabidi nikakuwa na rafiki akaniambia naweza anza hii biashara. Kwa kweli kwanza kwanza ilikuwa tricky sana kwa sababu ni kabla watu wakudhamini.
Yes.
Wanahitaji pia waone hii kitu yenye unauza ni ya dhamana ama tu ni hizi zingine kama za kawaida.
Yes.
So mimi nikianza kwa kweli ingekuwa na moyo wa kugive up ama kuwacha, ningewacha kwa sababu ya yale mambo nilikutana nayo. Wakati mwingine sasa umenunua umejaza gari, ni siku ya kwanza umeona tu mteja mmoja, gari ndio hiyo. Siku ya pili mboga zimeanza kuturn yellow, hata unaogopa kuingia kwa gari yenyewe ama kuuza. So challenge ilikuwa, lakini kwa sababu ya kujitia moyo na ile kitu ambayo ile msukumo uko nayo, na pia kwa nyumba unaangalia unasema ni heri ning'ang'ane, unaspoil hizo, unaenda tena kesho unaingia kwa mfuko, hivyo hivyo tu mpaka mwisho hatimaye Mungu akafungua njia, na ndiposa niko mahali hapa.
Ndio. Ndio kabisa. Yes. Sasa kuna swali lingine ninajuanga watu wengi waogopa kujibu. Niko na swali ya kwanza. Ya kwanza ni ilikucost pesa ngapi kwanza hii biashara? Ya pili, unatengenezanga ngapi kwa siku?
Kusema nilianza aje? Nilianza na pesa kidogo kwa kweli. Hiyo wakati kulikuwa na mvua, kwa hivyo mboga hazikuwa na ile bei.
Yes.
Nikianza pamoja na kila kitu, mafuta, kila kitu, nilikuwa na 5,000, nilianza na 5,000.
Oh, 5,000. Very nice, very nice. Unajua alafu kuna kitu ingine tunasemanga kila mtu anakuanga na season yake, si ndio? So wewe ni season gani yenye unauzanga hadi unasema ah, this is my season?
Kwa upande wa vegetable, siwezi sema kuna season kuhusu unapata kila mtu anakula kila siku.
Yes.
Lakini kuna masiku katika wiki ama juma unapata yako juu kuliko yale mengine. Tunaweza sema kwa sababu ya Monday, Sunday hatufunguangi, so Monday inakuwa ni siku ambaye kila mtu anatarajia kula mboga kutoka kwako. Kwa hivyo hapo unakuja ukiwa umejipanga vizuri na juma, yani Saturday. Saa ile unajua kwa sababu Jumapili hautakuwa, pia unakuja umejipanga na pia watu wanajua kesho utakuwa. Kwa hivyo unakuja ukiwa umejipanga vizuri.
Oh.
Lakini siku zote ziko sawa kwa sababu kama unaweza uza na ukaenda soko, tunashukuru.
Na mostly una feel unasikianga kuna competition kwa market ama wewe unasikianga tu unasemanga tu ah, mimi nafanya according to my level best?
Challenge, nini?
Competition. Yes.
Competition ziko. Ukiniona kama mimi niko katikati, kuna mtu mwenye amenitangulia. Mimi ni kama ndio niko wa mwisho mahali penye nauzia. Kwa hivyo competition iko, na wakati mwingine unapatanga pia kwa sababu ya watu kuona maybe unauza vizuri, wengine wanakuja wanasimama mbele yako ama nyuma yako. Lakini tunasema si yote ni competition. Bas ni kuweka bidii na kuweka Mungu mbele.
Aya, challenge from clients. Ni challenge gani kubwa kabisa ushawahi pata kutoka kwa client wako?
Hapo sitasema nimeshapata challenge kubwa kwa sababu it's either ununue ama uache. Hatuwezi sema ni challenge ama ni kitu nalazimisha mtu, ni mtu amekuja ameona kitu yenye amenunua, anaona yani ni kitu yenye gani ananunua, ananunua na anaenda. Kwa mfano sasa ukienda kwa butchery uone nyama ukatiwe, na wewe mwenyewe ndio umeagiza, challenge inaingia wapi?
Kweli kabisa, kweli kabisa. Na kitu ingine, yes, hii biashara yako since wewe unaingianga, by the way hujatuambia unaingianga hapa by which time?
Okay, hapa naingianga kuanzia saa 9 ya jioni kwa sababu nimetoka, ndio hapo nakuanga nimetoka kwa shamba saa 9, na wakati mwingine inaweza kawia mpaka ukatoka hapa kitu saa 4. Lakini tunashukuru juu ukipata umetoka saa 4, at least hauna mboga mingi, kesho unaweza enda bado shambani.
Very nice, very nice. Na initially wewe kama businessman unaamkanga saa ngapi?
Mimi kuamuka naweza amuka anytime, sina specific time ya kuamuka kwa sababu kitu ya kwanza mimi mwenyewe ndapiga oda ya zile vitu nahitaji, mboga zote. Mimi nikitoka tu hapa Nairobi ni kwenda mashambani, nilikuwa naenda tu tayari zimeshaandaliwa. Kwa hivyo masaa naweza sema naweza toka hapa Nairobi saa 2 na kurudi ni saa 9.
Oh. Oh, very nice. Sasa tukimaliza, tukiwind up, kuna msikilizaji ako pale nje anajiuliza, hii kitu huyu jamaa anafanya kazi mzuri. Unaweza mwambia wewe nini wewe kama mtu already uko kwa market unafanya hiyo biashara?
Biashara ni vile umeamua, na biashara ni ile wewe mwenyewe kwa moyo wako umejitakia. Kuna watu wanatakanga ama maybe unaweza kutembelea wewe wakaona una wateja wengi, kesho wanaamua kuja kufanya competition na wewe. Lakini ukiangalia haikuwa moyo wake ama haikuwa tamaa yake ya kufanya ile kazi. Kwa hivyo biashara ni ile moyo, wewe kwa moyo umejitakia na umeona kweli naweza fanya hii.
Yes. Ndio.
Hata majaribu yakija, those challenges zikikuja, bado unasema I can make it tomorrow.
Kabisa. Yes. So tunamalizia hapo tukisema leo tumekuwa na ndugu yangu Kitavi ya ako hapa tu, watu wenye wako Embakasi at least mnajua mahali kunaitwa Nyayo Estate Gate B. Ukiwa tu hapo hapo ndio utampata. Na maybe tuseme Kitavi, ushawahi jaribu maneno ya kuuza mboga zako online kitu kama hiyo, ama kuna maclients wenye huku umekiorder through online ama kukupigia simu?
Sijawahi jaribu lakini bado nafikiri. Wengi kwa upande wa wateja wangu wengi nimeshawapea namba. Kuna wenye wananipigianga wanabook mboga, kuna wenye na deliver kutoka, yani na deliver kutoka kwao. Kwa hivyo it's just a great job. Na wakati ambapo mteja anakupigia anataka na una deliver hizo vegetable, ana feel ya you are the person to be trusted.
Yes. Yes.
Eh?
Oh. Swali ya mwisho. Kati ya mboga na nyama ni gani wewe unaweza chagua?
Mboga.
Nilijua tu utajiruka.
Unajua huwezi sema ni nyama na wewe unauza mboga. Kwa hivyo mtu anasema kwa sababu nimesema hii ni kitu ya moyo, unasema ile kitu yenye wewe mwenyewe hata ukisimama unaweza sema I'm proud of it.
Ndio.
Unaona? Na wakati mwingine nikiuza hizi mboga, me I don't get shy, ama hata nipatane na colleagues wa shule. No, this is my business. Na hii ndio inaweka sahani kwa meza. Kwa hivyo watoto wangu wana depend hapa na mimi na depend hapa. So I'm a family man na ni lazima nisimame as a man.
Yes. Sasa nataka unimalizie ukisema what is your hustle? Ukinimalizia ukisema tu what is your hustle ndio nirudi kwa studio.
What is your hustle?
Yes, unasikiza?
Unasikiza?
What is your hustle?
Unasikiza what is your hustle?
Yes.
Nashukuru sana.
Aya, nimeshukuru sana.
Na nyinyi wote nataka kama mnahitaji vegetable, you are most welcome.
Yes. Yes.
Hapa kwangu namba iko, ukitaka mahali popote within Nairobi.
Aha. Aha. Tupatie namba.
0711, samahani, hiyo ni ya mke wangu na usimpigie.
Ehe.
07 0741 37 2899.
Ehe. Ehe. Aha. Aha. Yes.
Moses Kitavi utampata hapo.
Yes. Order mboga anytime, any place. Mimi nimekuwa ni your Chief Inspector Bosire. See you tomorrow same time same place. Ukitaka nikuje kwa biashara yako, request hapo kwa Radio 254. Yani tuko kwa ndani ya Radio 254. See you tomorrow.